Chairman, ndiakuona.
Yes. Na kwani nakuona.
Ine ngũa ya mũthemba mwaũ ĩĩ wĩkĩte?
Tumefika na vazi la kiunabii, vazi la maombi, vazi ambalo ni la heshima, vazi ambalo nimelivaa siku ya leo kwa sababu ya hafla hii ya siku ya kuomboleza dada yetu Mercy Mawia.
Wewe ndo uko tofauti, wewe tofauti kabisa na andũ ala angĩ.
Kwa sababu kabisa lazima umuenzi mtu ambaye alikuwa ni mtu mkubwa katika nchi yetu ya Kenya na mtu ambaye amekuwa pale kwa sababu ya kunature na kusupport talents.
Okay.
Yeah.
Mercy we mũnesene ata?
Mercy alikuwa ni rafiki wa karibu sana, maana amekuwa ni supporter mkubwa sana. Alianza kupiga nyimbo zangu hata wakati ambapo sikuwa namjua, hatukuwa tumewahi kutana, lakini kukutana kwake nikaja kukutanishwa naye na Steven Kasolo. So alikuwa ni karibu, ni rafiki.
Oh. Pia mazishi utafika?
Mazishi naweza nikasema leo nimekuja kwa sababu ya kutoa heshima zangu za mwisho. Niko na mkutano ambao naendelea kupanga, utakuwa pale Kathiani. Kwa hivyo sitaweza kufika kwa mazishi, lakini kwa sasa nimejitolea ana kwa ana nifike kwa sababu ya kuwakisha candle na pia tuomboleze kwa pamoja na waombolezaji ambao ni mafans ambao wameingia kwa wingi kwa sababu ya wale ambao pia wataweza kufika katika hafla ya mazishi kule nyumbani.
Oh. Huoni kama watu watakuogopa ukiwa umevaa hivi?
Naweza nikasema kana kwamba siku ya leo sio siku ya kuingiana na watu sana, ila ni siku ambayo ni ya maombolezi na unaomboleza kwa njia yako ya kipekee kulingana na vile ambavyo ulikuwa unamjua mwenda zake. Yeah.
Okay. Your last word unasema ni leo sina maneno mingi tu, tunaongelelea mambo ya Mercy peke yake juu leo ni siku yake.
Kile ambacho naweza nikasema ni kana kwamba wacha tumpumzishe Mercy, na zaidi ya yote niambia Wakamba kila popote pale walipo, ni wakati wa kushikana, wakati wa kuinuana, wa kusemezana kwa pamoja, na zaidi ya yote tuinuane kwa ajili ya kunature talents, gifts ambazo Mungu ametupea katika nchi yetu ya Kenya, moso pale Ukambani, maana talanta ni nyingi sana pale Ukambani.
Chairman mwenyewe.
Kabisa.
Karibu.
Nashukuru, asante.
Kabisa.